Alijichunguza, alipogeukia ukuta alianza kutafakari. Haleluya.
Amen.
Haleluya tu Mungu.
Amina.
Alijigeuza ukutani naye akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unapokuwa mahali hapa unaona roho ya usingizi na kujia, jichunguze. Ni wapi ambako hauko sahihi na Mungu? Ni wapi ambako roho za uharibifu zinakuhubiria kwamba hapana, unapata nguvu ya kulala katika madhabahu, unapata ile nguvu ya kujisikia usingizi mahali hapa. Kuna roho ambayo inakuhubiria tofauti. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Kwa tujichunguze ni wapi ambako tunaenda tofauti.
Amina.
Lakini Hezekia akajigeuza. Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Kumbe na sisi tunapasa tujichunguze maisha yetu. Tunapaswa tuelekeze uso wetu, akili zetu, ufahamu wetu mbele ya madhabahu ya upanga wa moto. Tunapaswa kuelekeza fahamu zetu mbele ya mbingu ili tukamwambie Mungu ni wapi tulipokosea. Haleluya.
Amen.
Pambana na huo ukuta ambao unafanya maisha yako kutokupiga hatua, ambao unafanya kila siku kabaki pale pale ulipo. Mwambie Baba, hapana. Sasa hivi nimegeuza macho yangu kwenye ulimwengu wa roho, nikitazama kila kuta ambayo inazuia mimi mafanikio yangu, nikitazama kila kuta ambayo inanizuia mimi kutokuwa mtu ambaye mkamilifu. Hezekia alimwambia Bwana kwamba nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Hezekia alikuwa na sababu ya kumwendea Bwana. Wewe unamwendea Bwana kwa lipi? Unapochunguza maisha yako unamwendea Bwana kwa lipi? Kumbe kuna ukuta ambao wewe unatamani kwenda mbele za Bwana, lakini ukuta unazuia wewe kutokwenda mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Unasikia tamaa ya kufunga, unasema hapana, kesho nitaingia kwenye maombi kwa ajili ya kufunga. Kesho unaamka asubuhi unasikia njaa inauma kweli kweli. Huo ni ukuta. Anajua huyu akichukua hatua ya kufunga, basi ukuta anaenda kuvunja mahali hapa na yeye anaenda kutoboa katika maisha yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usikubali kuzuia na hizo kuta. Wana wa Yeriko walipiga kelele siku 7, zile kuta zilianguka kwa Yeriko. Na wewe mtu wa Mungu una uwezo wa kuingia kwenye maombi ukaangusha hizo kuta zinazoshika maisha yako, ukavunja na kuporomosha kila kuta ambayo imekamata fahamu wako.
Amen. Amina, amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Amina.
Kubali kujichunguza katika maisha yako. Hezekia alijigeuza, yaani kwamba alijichunguza. Alichunguza ni jinsi gani alivyoenenda mbele za Bwana. Lakini bado akakuta kwamba ameenda katika kweli na ukamilifu. Haleluya. Je, wewe mtu wa Mungu unatembea katika kweli na ukamilifu?
Amen.
Tupo katika njia sahihi za kumtafuta Mungu? Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Kumbe cha kwanza tunachopaswa sisi ni kujichunguza. Tujichunguze. Kuna wimbo unasema, chunguza unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze, chunguza Bwana.
Kuwaza, kwa kutenda na kwa kutotimiza wajibu. Nimekukosea mimi Baba, ninaomba unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa maovu yangu yote, unitakase dhambi zangu, maana nimeyajua makosa yangu na dhambi yangu iko mbele zako daima. E Bwana Yesu, e Baba wa mbinguni, ninaomba unirehemu, unirehemu e Bwana, sawasawa na neema yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unaponena, unaposema na mimi, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, niliumbwa katika hali ya uovu, na mama yangu alinichukua mimba hatiani. Na wewe unapendezwa kweli iliyoko moyoni mwangu, nami nitawajulisha hekima kwa siri walio wenye haki wako. E Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha, E Baba wa mbinguni.
Moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee ndani yangu.
Yaani unatembea naye unakuja naye kanisani, lakini anakusema vibaya.
Sasa ndo tunawafyatua.
Mwanangu mmoja ananiambia, baba, nimefika fulani ameniambia kwamba tumekuja kwenye maombi kuombewa, lakini maombi hawezi kufanya kazi. Wanakuja naye kwenye maombi kwa sababu wamemwacha nyumbani yake akawalaani. Nikamwambia mwanangu, kaa hapa muone adui atakavyofanya kitu kwa. Hivi mnaelewa? Haya maombi siyaleti tu bure. Hata mmea anaanza kuzonga zonga. Hakukwambia wewe unaomba vitu gani wewe? Wa kuomba ni wewe. Nataka nikwambie wewe unaomba.
Na maombi yako yanasikika. Nasema na maombi yako yanasikika. Ungeongeza nguvu, sema fire ya haraka sana. Sema fire. Kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako, sema Baba, chochote kilichotamkwa juu yangu mimi na juu ya watoto wangu leo nakifuta.
Chochote kilichotamkwa juu yangu na juu ya watoto wangu Leo nakifuta.
Natamka maneno mapya juu ya maisha yangu na familia yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natamka maneno mapya juu ya maisha yangu na familia yangu kwa jina la Yesu, Damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Iweke kichwani. Yaani wiki hii watakuita mchawi. Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu kitu tunachoenda kukifanya kama cha kichawi hivi, lakini sio cha kichawi. Okay, sawa. Jipigie makofi. So leo nataka nifundishe kwa muda mfupi sana. Amen. Nazungumzia taa kwa sababu nimesema leo itakuwa ni Jumapili ya nini? Ya mwanga. Mwanga, hatuwezi kusema mwanga bila kuwepo taa. Biblia haisemi tu mwanga. Biblia inasema nini? Taa. Amen. Taa ni nguvu inayowekwa ndani ya mtu kabla hajazaliwa. Ni nguvu. Kwa nishuke chini, naona mimbara yangu imepita. Ni nguvu inayotoka ndani ya mtu, iko ndani ya mtu kabla huyo mtu hajafanyaje? Hajazaliwa. Kitabu cha Yeremia 1:5 kinasema kabla haujafanyaje? Haujazaliwa, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako, mimi nilikutakasa. Maana yake kwamba John alianza kuandaliwa kabla hajatoka kwenye tumbo la nani? La mama. Mungu akaweka taa, akaweka nyota ndani yake kwamba huyu atakuwa mtu fulani na atawaangazia watu kadhaa. Nyota ndio inakutambulisha mahala. Si mnanielewa? Katika ulimwengu wa damu na nyama tunaita nyota, lakini ulimwengu wa roho ni taa. Ni taa inaangaza. Taifa haliwezi kufanya chochote ni mpaka limuulize yeye. Sijui mnanielewa? Kuna watu wako Tanzania hapa, ili mambo yaende lazima wawafate, wawaulize, jamani, tuambieni hapa tuko sawa, hapa tunaenda sawa. Na wale watu wakishasema tu lile jambo linakuwa ndio, na watu wanalithibitisha. Ukawe wewe kwa jina la Yesu. Nasema ukawe wewe kwa jina la Yesu. So taa ile inaanza kutambulika kabla ya nini? Ya mtu hajazaliwa. Mtu anapozaliwa tayari taa yake inakuwa imefanyaje? Imeshaonekana. Taa haianzi unapozaliwa, bali ni kabla haujafanyaje? Hajazaliwa. Mtu anapotungishwa mimba, inawezekana unapokuwa na ujauzito, amen, inawezekana fika kabisa usione dalili yoyote ya huyo mtoto, lakini kuna vitu utakutana navyo ukiwa na ule ujauzito. Ukivibeba unaweza kugundua kwamba mtoto ulionaye ni mtoto wa namna gani, kwa sababu mtoto, aina ya mtoto iwe ya wa kike wa kiume, huwa anajulikana kabla hajazaliwa.
Na mama mwenyewe sasa mwenye kubeba huyo mtoto anaweza kujua ndani yangu humu nimebeba mtoto wa kike au wa kiume. Nakwambia kama unielewi leo utanielewa. Kwa sababu ufahamu unaweza kuwa umefungwa, huyo mtu anaweza asitambue. Mtu anaweza kuona anapitia mazingira magumu akiwa na ujauzito, mara hiki mara kile, mara kutengwa, mara kuachwa, mara kufanya. Lakini lengo siyo yeye yule mtu aliyebeba ujauzito, lengo ni yule mtoto aliyeko wapi? Ndani. Wewe jiulize, kwa nini ulipokuwa una date na yule mwanaume mara ya kwanza mlikuwa mnaelewana, ila ulipobeba ujauzito zikawa kelele mpaka kwenye familia? Kwa nini? Nini kilisababisha kelele? Nini kilileta maafa kati yako na yule mtu? Unagundua kwamba tatizo sio wewe, tatizo ni mtoto aliyeko hapa ndani yako. Mtoto yoyote anaweza kuonyesha dalili ya mafanikio ya mbele au kutokufanikiwa mbele. Nani amenielewa mpaka hapo? Sema taa. Mungu alimwambia Yeremia kwamba alimtakasa. Naweza kusema kwamba Mungu alimwambia, alimtenga. Huyu Yeremia alimwambia mstari wa sura ya kwanza mstari wa 7, anamwambia mimi la, mimi siwezi kusema. Mungu anamwambia unasema kitu gani? Mimi nilikujua, naijua tabia yako fika kabla hujafanyaje, hujazaliwa, na kabla hujaingia kwenye tumbo na kujua. So mimi nimekuita, unapaswa ukubali. Watoto wa wengi wanapozaliwa adui wanawawinda. Yaani na wewe hapo uliwindwa ukiwa kwenye tumbo la nani? La mama. Wewe hapo ulianza kuharibikiwa ukiwa wapi? Tumboni. Yaani ona tabia ulionayo mtoto alionayo saa hii ilianza kuonekana kwa mama akiwa na ujauzito. Kama mama alikuwa ni muongeaji wakati wa nini? Ujue hiyo dalili siyo ya nani? Ya mama, ni ya nani? Okay, ngoja nirudi huko. Hivi nani ananielewa? Kama mama anapenda kuzurura, yani mjamzito lakini ni kuzurura kwaru kwaru kwa, ujue hiyo dalili, yani mtoto anamzururisha. Hataki akae sehemu moja, mara leo uko kwa mjomba, mara leo uko huko. Sasa akianza kutembea mitaani usigombe, wewe mwenyewe ulikuwa unapiga mitaa. Kuna mwingine ulipobeba ujauzito ulikaaga tu ndani, utoki nje, uendi popote na ufanyi chochote, ujue unaenda kumzaa mvivu. Yaani mwanao ni mvivu. Lazima mwambie mwanangu, sihitaji uwe mvivu, nifanye basi tembee, lakini lenyewe liko ndani. Ah, mama usitembee, mimi nataka tu nitulie hapa. Kuna watoto wengine wanawakataa baba zao kabla wakiwa wapi? Tumboni, wanawakataa. Kwani nadanganya? Kwa mimi nataka nitazaa, mimi nitazaa. Nitabeba ujauzito wewe hapa. Kwamba mimi mwanangu yani ujauzito umemkataa nani? Baba. Wewe. Kuna tatizo. Kwani mtoto amkatae nani? Baba. Amemkataa baba. Mtoto amemkataa nani? Kila ukimwona tu baba unapita huko. Amlali kitanda hiki. Na ni mnagombana kila siku wewe na baba. Ila ukimaliza kujifungua, ugomvi unafanyaje? Alafu anasema ilikuwa nini? Sio mimba, ni mapepo. Nakwambia ni mapepo. Huwezi kuwa na Mungu alafu kamkimbie. Nachokwambia, na hakuna atakaye kuzuru. Yaani hakuna watu waliotabiri kwenye mambo magumu kama Yeremia na nani? Na Isaya. Bora ya Elisha alikuwa na, lakini sio hao. Sababu walikuwa wanatabiri kipindi ambacho wafalme walikuwa wanatekwa, wanafungwa, wanatekwa, wanafungwa. Lakini Yeremia wafalme walikuwa hawatekwi. No. Elia. Hello? So huyu nyota yake inaanza Nyota ikiwa imeng'aa kwenye taifa, hata kama taifa lingekuwa na mtu mkatili kiasi gani, ila sauti ya Mungu siki ikiinuka, yani hata ule ukatili hauoni mbali. Yaani yule mtu atasikia watu wanateka, wanapigwa, wanauawa, lakini yeye ndio kwanza anazidi. Ndio kwanza anazidi. Mpaka unajiuliza, jamaa huyu haogopi? Eh? Yaani mpaka unajiuliza, hivi huyu jamaa haogopi? Ana ujasiri gani? Wakati wenzio wote wamefanyaje? Wamenyamaza. Ila yeye anaendelea kufanyaje? Kuongea. Anatabiri. Anasema jamani, fanya hivi. Ujue hiyo ni sauti ya Mungu. Ya mtu aliye wapi? Nyikani. Maana ya nyika sio kukosa chakula. Maana ya nyika ni neno la Mungu katikati ya mateso, katikati ya figisu, katikati ya ukatili. Halo? Katikati ya watu ambao hawana nini? Hawamjui nani? Mungu. Wao wanapeleka neno la nani? Eh? Wangapi wanajua? Unajua kwamba Hawa sio mke wa kwanza kwa Adam. Amsomi Biblia. Sitakwambia mwanamke wa kwanza ni nani. Labda tu nikupe ka story. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura na, kwani alisema akatawale? Alisema wa. Hebu tusomee hapo. Mwanzo 1:26. Anasemaje? Hawana Bible, Mungu wangu. Wa?
Mungu akasema,
Ehe.
kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, wakatawale samaki wa baharini, wakatawale samaki.
Ehe. Rudia tena. Rudia tena. Kwa nini hakusema akata? It means walikuwa wangapi?
Wawili.
Sasa nakupa ka story. Uje huyo mwanamke aliumbwa pamoja na nani? Na Adam. Wakiwa wangapi?
Wawili.
Walikuwa wangapi?
Wawili.
Wakawa wanatawala viumbe. Viumbe. Lakini historia inasema yule mwanamke, na hichi ndicho kilichopo kwa wanawake wote, alikuwa na nguvu ya kusikilizwa na kila kiumbe. Iwe ni maua yalikuwa anamsikiliza, iwe ni wadudu walikuwa wanamsikiliza. Na ndiyo nguvu walionayo wanawake mpaka leo. Haujui kwamba hiyo nguvu iko kwako? Hivi unaamini kwamba nyumba ukiondoka mwanamke ndani ya nyumba, nyumba inaweza kukaa hivi? Ujitambui, ndio maana umeweka wigi. Mwambie lako wewe sio kuvaa wigi. Unajitambua na uwezo wa kuongea na kila kiumbe. Lakini Adam ye alipewa uwezo huu wa kumention names, kuita majina. Lakini Adam hakupewa nguvu ya kusikilizwa na hivyo viumbe. Hivyo mwanamke akawa busy sana na viumbe kuliko nani? Adam alipokuwa anataka waongee wale pamoja, huyu anasema mimi niko busy bwana, ngoja nikamwangalie simba, ngoja nikamwangalie. Hey, yani yeye yuko busy na nini? Na wanyama na viumbe. Mara anatibu, alikuwa na uwezo wa kutibu yule mwanamke, anatibu viumbe. Hivyo mwanaume akawa na ghadhabu ndani, kwa nini huyu mwanamke nimepewa ili mimi nifanyeje? Nimuongoze. Lakini kumbuka, Mungu alikuwa hajasema Adam amtawale nani? Mwanamke. Ilikuwa haijasema hivi. Nyinyi hamsomi Biblia? Eh? Nitakwambia aliyemwambia lini. Ah, mnasoma lakini hamuelewi. Pigie Yesu makofi. So mwanamke akawa anasema wewe hujaumbwa kunitawala mimi. Sisi tumeumbwa kwa wakati huu.
Hivyo hakuna mkubwa zaidi yangu mimi na wewe. Mimi siwezi kusikiliza nini? Amri yako. Mwanamke akawa ameondoka. Mungu akakutana na yule mwanamke. Shida ni nini? Akamwambia yule mtu uliyenipa anatawala, anataka kufanyaje? Kunitawala. Mimi nahitaji uhuru wangu. Hicho mlicho nacho. Inyi. Na mimi nataka niwe huru. Uhuru ndo mna, yaani wanawake wengi wanataka kuwa na nini? Na uhuru. Ndo ule yule mwanani mwana aitaka nini? Uhuru. Yaani aliona huyu mwanaume anataka kufanyaje? Kumtawala. Mungu akamwambia, unataka uhuru wa namna gani? Akasema mimi nahitaji uhuru wa kujitawala. Huyo akamwambia, kama unahitaji uhuru basi ninakutoa kwenye bustani. Huyo akamwambia sawa, ili mradi niwe nini? Huru. Yaani kuna mwanamke yuko tayari kuacha mwanamke mume tajiri ili mradi awe nini? Huru. Ni uongo eh? Yaani uko tayari, mimi kwa kweli, mimi mali kitu gani? Mimi gani kitu gani? Mimi nataka tu uhuru wangu. Aha. Akaondoka. Na kuambia kisa. Sasa hii hao watu huwa hawaelewi. Kwa nini? Kwa nini Hawa alikosea? Leo ndo nakupa ka story kwa nini Hawa alikosea. Unataka kusikia story? Ukisikia utabadilika. Eh? Sasa Mungu akamnyamazia Adamu. Lakini Mungu akawa anamtazama sana yule mwanamke. Yule mwanamke akaenda mbali na nini? Na bustani. Akaenda nyikani. Alipoenda nyikani akakutana na mademons, mapepo. Akaenda kulala na mkuu wa mapepo. Yaani shetani, mkuu wa mapepo, wale malaika waliokuwa wametupwa, akalala nao akazaa. Baada ya kutupa yeye, yule mwanamke akaoteshwa mbawa. Yaani akawa tofauti na mwanadamu wa kawaida, akaoteshwa. Watu wananielewi hapa, wako hapa. So alipokuwa kule, lakini alikuwa hajazuiliwa kuingia wapi? Eden. Alikuwa anapaa, anaichungulia wapi? Yaani yule mwanamke aliyekuwa ameumbwa, she was powerful. Alikuwa na nguvu. Sababu Mungu aliwaumba kwa sura na mfano wao. Wanyama na ndege wakawa wanapaa kwenda mbali. Wakati mwanzo akiwa na huyu mwanamke wa ndege walikuwa wanawagusa. Wanafanya. Si unajua ukiwa na mwanaume mkiwa na amani kuna vitu vinakuwepo kiurahisi. Ila ukiondoka kuna vitu vingine anaviangalia kwa mbali, kile tulikuwa nacho kile. Tulikuwa hivi ile tu. Hawapo hapo. Sasa Adamu akabaki empty, bustani ikaharibika, Adamu akaanza kunungunika. Kwa nini Mungu unanifanyia hivi? Mrejeshe basi yule mwanamke. Mungu akaangalia, akaamua. Ndio sura ya pili inaandika, Mungu akamletea Adamu usingizi, akatoa sehemu ya ubavu akamfanya mwanamke. Hivyo Adamu alipoamka hakusema kama yule, alisema huyu ni nyama katika nyama zangu. It means naweza kumiliki na kumtawala. So kama hujapata ubavu wako, hujui hawezi kukumiliki. Hautamtii, hautamsikiliza. Nani ananisikia hapa? Atakwambia twende kushoto, nakwambia unamwambia nani? Nenda mwenyewe. Sasa sio ubavu wako. Hawa nani ananisikiliza? Story ni nzuri. Hawa akaanza kuenjoy nini? Bustani.
Bustani ikarudi kama mwanzo. Lakini yule mwanamke wa kwanza akawa anamchungulia nani? Hawa. Anasema huyu mwanamke ni mpumbavu sana, anawezaje kutawaliwa na kiumbe kama yeye? Nitaenda nimpe ufahamu, nimwambie hicho unachokifanya wewe ni mjinga, pumbavu, acha kutawaliwa, acha kumilikiwa wewe. Si ndio washauri mnakutana nao mapepo? Wewe mwanaume anakupiga na wewe umenyamaza, si umrudishie wewe. Ngoja ukutane nao. Yule mwanamke akamchunguza Hawa because she was powerful. Alipokuwa anafika bustanini anajibadilisha, anakuwa nyoka. Hivyo huyu anakuwa anashindwa kujua, labda ni Yesu anajua ni nyoka. Sababu walikuwa wazuru kipindi hicho, walikuwa wazuri na chochote. Bwana Yesu, naomba uifanye hii story kuwa kweli kwenye maisha ya watu. So siku moja yule mwanamke alikuwa anapiga step moja baada ya nyingine kumchunguza nani. Anaona wanashikana mkono, wanapendana. Adam akaona kweli amepata mwanamke. Ndipo siku moja huyu binti alikuwa anapenda kulala chini ya miti, kutulia chini ya nini? Ya miti. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza naandika, heri mtu yule asiyekwenda anasema katika tusomee haraka, anasemaje? Heri mtu yule
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hakuketi
Wala kusimama.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Sasa huyu alikuwa anapenda kulala kwenye mti, na mti aliyokuwa analala ni ule wenye matunda ambao Mungu alikuwa amemwambiaga nani? Adam. Na Adam alikuwa hajawahi kumwambia nani? Hawa. Ila huyu anapenda kwenda kule. Lakini baadaye akawa anachunguza. Si unajua wanawake wana kawaida kuchunguza. Huu mti huu. Mwisho wa siku Adam akamwambia, huu mti tumeambiwa tufanyeje? Kumbuka nyoka au yule mwanamke. Nakwambia jina lake sasa. Alikuwa anaitwa Lilith. Mwanamke wa kwanza kuumbwa na Adam alikuwa anaitwa nani? Lilith. Wakina Lili, Liliani Hawa. Weka wewe Liliani utajuta ujuti. Lakini Lilith akawa anamwangalia nani? Hawa. Ni mwanamke kwa alikuwa anajua hawezi kumwendea nani. Wewe jiulize, kwa nini hakwenda kumshawishi nani? Adam. Nyoka kwa nini hakuongea na nani? Yaani ili historia yako iwe ya kweli, ujue hilo. Kwa nini Adam akushawishiwa? Ila anashawishiwa nani? Mwanamke. Huyu kwa sababu alikuwa hapendi kutawaliwa na ameshazaa na mapepo. Ni shetani ameshafanyaje? Amemwingia. Alikuwa anajiambia Lilith, anasema tayari nina uhuru wangu, ninaweza kufanya chochote, na mawingu yako chini yangu, na milima iko chini yangu, na mito iko chini yangu. Alafu anacheka. Ndio maana mapepo yakishaingia kwa mtu yanajiona anaweza chochote. Tumeshamkamata. Hawezi kutufanya. Sema nakataa kwa jina la Yesu. So Huyu akamwambia kwa upole, kula hilo tunda. Huyu akamwambia, hii Mungu amesema tusile. Huyu akamwambia, nani amesema? Unajua yule mwanamke alikuwa ni jasiri kiasi kwamba mpaka anamjibu Mungu alikuwa ni jasiri, na Mungu alimwacha. Mungu hakutaka hapa watu kwa nini Mungu hakutaka kumpiga sasa? Kwa nini asingemuondoa sasa? We mtoto akikosea unamuua. Ha? Mungu alimwacha ili siku za mwisho watakaomfuata waone cha moto. Hapo ndio unaweza kujua kwamba mwanzo mpaka wakina Kaini na Abeli wanatokea bado kulikuwepo na familia. Ndiyo maana Adam alipokosea na Hawa, unajua nini kilitokea? Mungu aliwatoa bustanini akawarusha. Ina maana aliwapeleka kwenye makao ambapo Lilith na yeye aliwekaga nini? So wakapambana na nani? That's why Lilith akawa anaendelea kupambana na kizazi cha nani? Cha Adam. Ndo maana akamwingia nani? Kaini amuue nani? Ndugu yake, ili amtolee nini? Kafara. Hii wananielewa hapa? Yaani kutoa Kaini akumuua tu nani? Abel alitoa kafara kwa mashetani. That's why Mungu akamwambia sauti ya ndugu yako inafanyaje? Akasema hiyo kinywa uliyofungua hiyo hautakaa umefanyaje? Umeifunga. Toka hapo wanadamu wakaanza kutawaliwa. Hivyo usimlaumu sana Adamu. Tunaweza kumlaumu ni nani? Kaini aliyemuua nani? Ndugu yake, akafungua kinywa cha haya mapepo kuionja damu ya mwanadamu ili aendelee kutawala. Until today, Ibilisi anataka damu yako ili aendelee kutumiliki, na akishakunywa ile damu yako basi huwezi kufanya chochote. Wangapi wamesikia story ya Adamu nao? So mtu akikwambia Adam ndo sijui Hawa ndo wa kwanza kuumbwa, ni uongo. Ni kwamba aka ka Biblia aka ka kipengele ka mwanzo aka mpaka kuja wa pili, sura ya pili kana kuchanganya. Mwanamke ukisoma sura ya 3 anasema na mwanaume atafanyaje? Atakutawala. It means ni laana ya nani? Ya mwanamke. Yaani iwe kwa upendo, iwe kwa sijui ni nini, utatawaliwa tu. Ngoja nirudi kwanza huko. Piga makofi kama umeelewa. So toka na sisi kwenda wapi? Vitani. Maana tukienda nao una uwezekano au kuna uwezekano taa ya Israeli kuzimwa. Muulize jirani yako, wangapi wamezima taa yako? Eh? Muulize wangapi wamezima taa yako? Anasemaje? Eh? Wangapi wameizima? Ueleweki unakoenda, uelekee na, yaani uelewi unapoelekea. Kila kitu kimefanyaje? Kimezima. Hivyo nakuombea na wewe siku ya leo, Mungu awashe taa ndani yako itakayofanya watoto wako kutambulika kimataifa, kitaifa, kiwilaya na kimkoa. Nasema taa yao ikawake kwa jina la Yesu. Sema amina kama uko hapa. Taa yao ikafanyeje? Ikawake. Wangapi wana mshumaa? Taa au nyota ya mtu ikiondolewa, nia ya ndani inaweza kubadilika, utendaji wake wa kazi unabadilika. Ukimuuliza huyu mama, sasa kwa nini mume haendi kazi na atafuti kazi? Hawezi kuambia kwamba mume wake alikuwa hafanyi kazi mwanzo, alikuwa anafanya kazi, si ndio?
Ilibidi akafanyaje? Sema alitulia ndani. Hivi unajua kilichomtuliza ndani nini? Yetu naelewa kilichomtuliza ndani ni nini? Na kuuliza we mama, kwa nini mwanaume aliamua kukaa wapi? Ndani, asitoke, asifanye. Miguu anayo, mikono anayo, macho, kila kitu, ni mwenye afya tena, haumwi. Ila aliamua kukaa wapi? Shida ni nini? Hivi hapo wanaweza kujiuliza hawa watu. Shida ni nini? Tairi zima haoni pa kwenda. Kila akisema labda ningoja nikauze karanga, anaona Kwanza hata ukimpa mtaji wa kwenda kuuza, anarudi nazo. Kwambia bwana, mimi biashara imefanyaje? Imeshindikana, imegoma. Nami nitampa mwana wake kabila moja, ili Daudi mtumishi wangu apate kuwa na taa siku zote mbele zangu katika Yerusalemu, mji niliyouchagua niweke jina langu huko. Kwamba Mungu ameshamwapia Daudi kwamba ampe mtoto ambaye atakuwa ni taa kwenye familia. Hiki ndicho anachokiomba, kwamba Mungu akupe mtoto mmoja awe taa kwenye familia yako. Watu wakimuona sema huyo ni mtoto wa nani? Mtoto wa fulani. Jamani, wenzetu wana bahati. Sema fire. Wenzangu wana nini? Ukawe wewe kwa jina la Yesu. Inaweza kutokea lakini. Inaweza kutokea. Inaweza kutokea. Katikati ya watoto wako akatokea mmoja tu akawa taa. Akawa hivi. Unaonaje? Tukia tu mtoto mmoja anakuwa mbunge kati ya vilaza wote saba ulivyovizaa, lakini mmoja tu anaviinua. Taa ikishawaka moja, wengine hao hata kama usitumie nguvu ya kuwawasha, wanajiwasha tu. Hivi ili uunguze pori unahitaji kupita kila sehemu? Si unakoka tu mahali pamoja hivi taa. Tumwambie Mungu awashe taa kwenye familia zetu. Yaani hawezi kufanya vibarua watoto wote. Yaani hebu muamshe huyu mama amelala kabisa. Hebu tuongee pole pole. Hivi mwana wa Mungu, yaani wote wawe vilaza? Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huyu auze mayai, huyu auze mkaa, huyu auze alime bondeni, huyu akae tu ndani anatembea fanya. Huyu anapiga watu, anavuta bangi. Yaani hakuna naye anaweza kubeba ndugu zake. Mimi nataka nikwambie, akionekana mtoto mmoja mwenye kuwasha taa, hata yule mvuta bangi anaweza kuacha. Unaona hawa vijana wenyewe wanavutavuta bangi ni kwa sababu hakuna mtu wa kuwainua. Yaani ameshajichokea sasa, jamani, ni baba yangu na mimi alivuta, babu na yeye akavuta, kaka na yeye ndo tunafanana. Sasa na mimi acha tu niende humo humo. Sasa isiwe hivyo.
Amina.
Atokee mmoja tu. Nani anaomba hilo ombi? Mambo ya Nyakati 2:21-7. Walakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano aliyoifanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote. Atampa taa. Leo familia hakuna aliyesimama mle. Hivi mnaelewa? Wale waliokuwa wanategemewa kusimama waliondoka mapema. Hapa Daudi aliahidiwa, neno aliloahidiwa Daudi ni kwamba kwenye uzao wake vitukuu na vitukuu.
La baba yako lipo. Sawa, hakuna mwanamke anaweza kuendeleza jina la baba. Mwanamke anapoolewa lazima alifuate jina la nani? La mume wake. Yaani wewe hapo na hauitwi Luiza John. Eh? Unaitwa nani?
Luiza Baraka.
Unajiita hivi? Ndio maana kuna vitu vipati. Mmeliacha jina la nani? La mume, baba yako, mume wako. Hapa watai. Mwanamke ukiolewa jina linabadilika. Baba anakuwa nani? Mume. Wewe unakuwa uko ule. Kwa sababu wewe huwezi kuendeleza jina la nani? La baba. Wewe unalifuta kukuza jina la nani? La mume. Hawa iko hivyo. Eh? Eh? Mungu akupe jina kwa jina la Yesu. So anasema, tumesoma hicho kitabu. Taa hii ni nini? Je, ni uhai? Ni afya? Au ni kitu gani? Hii ni nguvu ya Mungu ambayo inamwezesha mwanadamu kuwa na nini? Na umilele. Yaani tunasema everlasting day, kuwa na umilele. Umilele ni nini? Hii ni hali ya kuto kusahaulika. Yaani mpaka tunakufa dunia inaondoka, jina la Daudi haitasahaulika. Yakobo hatasahaulika. Ila Esau ashasahaulika. Sasa tuseme Mungu wa Esau. Ushawahi kusikia watu wanasema Mungu wa Adamu, Mungu wa Hawa? Eti kuna Mungu wa Adamu, lakini si ndio wa kwanza kuumbwa? Je, kuna Mungu wa Adamu? Kuna Mungu wa nani? Na nani? Na nani? Ibrahim, Isaka na nani? Na Yakobo. Mungu wa nani? Mungu akusimamishe wewe na jina lako. Anasema mwanga hemani mwake, Ayubu 18:6. Mwanga hemani mwake utakuwa giza, nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Kwamba kuna saa baba yako, mama yako, wazazi walikuwa ni wafanyabiashara wazuri tu, walikuwa na mali nzuri tu, ila kuna saa mwanga wao ulifanyaje? Ulizima. Mpaka leo ule utajiri waliokuwa nao mwanzo haupo kabisa. So kama walikuwa hivyo, ni jukumu lako kusema sasa kuanzia leo kwamba Mungu, kile ulichowapa wazazi wangu kije juu yangu na mara mbili ya hapo, na mara 100 ya hapo, mara 70 ya hapo. Mafanikio uliyowapa yaje kwangu, nisiendelee kuteseka. Yaani ni kwamba ninyi kwenu mlikuwa na mifugo wengi sana, si ndio? Tayari Mungu alikuwa amewapa, ni ahadi ya Mungu kwenye familia yenu. Hivyo wewe lazima upige magoti na kuomba hicho. Baba alikuwa na magari, baba alikuwa mfanyabiashara mzuri. Piga magoti mwambie, kama uliweza kumbariki yule mzee, ndiyo taa yake kweli ilizima, lakini nataka mimi nimiliki hicho. Sababu ni nyota ambayo tayari ipo. Unanielewa? Yaani ile nyota tayari ipo, hakuna wa kuibeba. Mizimu itapambana kuhakikisha hiyo nyota hauibebi, au hiyo nguvu hauibebi. Unapotenda dhambi, nyota inazimishwa. Ayubu 21. Yaani nyota, mwana wa Mungu, hata kama unalala, sikiliza hii. Nyota ikiondoka kwako, unakufia barabarani. Unafia wapi? Wangapi wananisikiliza? Hakuna yoyote anaweza kusurvive ikiwa hii neema ya Mungu imeondoka wapi? Ndani yake. Nyota ya mtu inaweza kumtenga.
Yaani kumtenganisha na magonjwa, kuwa mbali kabisa na magonjwa. Unaweza kuunganishwa na watu usiowajua, ukajikuta unaongea nao, wanakusapoti, wanakuelewa, fanya hivi. Mpaka unasema kwani mimi nimempa nini? Hujampa chochote, ni nyota yako inawaka. Nyota yako inafanyaje? Inawaka. Haleluya. Nyota ikizima, ushindi unatoweka na kubaki kuwa mtu wa kushindwa mara zote. Muda wote unabaki na msaada unaweza kukosa, hata ukijaribu kuomba omba, hakuna anayeweza kukusaidia. Shai kuona unaomba kitu alafu mtu anakuacha pending. Anakuambia nitakupa, subiri tu, kesho tu. Yaani wewe subiri tu kesho. Kesho inafika, hola. Kesho inafika tena, hola. Kesho inafika mwaka. Mwisho wa siku sasa unaamua kumkasirikia. Sasa uliamua nyota. Mwambie lako tatizo nyota. Rusha moto, sema fire.